Simba wa Nairobi wanavyomuita Nairobi City Stars ni baadhi ya vilabu ambavyo vimekuwa na msururu mzuri msimu huu wa 2020-2021 katika ligi kuu ya soka nchini. Tangu wapande tiketi kushiriki ligi kuu nchini, Nairobi City Stars wametoa kijasho mibabe wakubwa katika ligi kuu nchini.
Okay, season naweza sema kwanza wakati tulianza hatukuanza, okay, tulianza tukiwin game ya kwanza, baadaye tukaanza kupost some not good results, but I can thank God angalau ilifika pahali tukapick. Na kwangu naweza sema kufikia saa hii naweza sema msimu wenyewe si mbaya hivyo.
Season tumekuwa na run poa, although pia kuna up and downs, but nadhani tuko on the right track.
Badiliko ya kikosi yalikuwa kipaumbele, baadhi ya wachezaji stadi wakitua katika kambi ya Nairobi City Stars, akiwemo Nicholas Kipkirui ambaye aligura Gor Mahia.
Kwanza naweza sema hesabu zetu tulianza kupiga last year second leg, juu wakati tuliona tumeperform vizuri first leg tukiwa NSL, tukaona kuna uwezekano wetu mkubwa sana ya kuingia Premier League, so tukawa kupiga hesabu ya Premier League mapema. So tulileta wachezaji ambao wangeweza kutusaidia kucheza Premier League mapema last year, so that to avoid ile kusema kuleta wachezaji karibu timu yote nzima. So tuliweza angalau kuleta wachezaji wetu mapema, alafu tukaongeza tu wachache wakati tuliingia sasa Premier League yenyewe this season.
Wakati wimbi la msukosuko linayumbisha soka la humu nchini, mdhamini wa ligi kuu akiwa tayari ameshabwaga manyanga, kwao vijana wa City Stars wanasalia wima.
Okay, naweza sema like kila kitu imekuwa poa. Club ilikuwa inakuwa like inaendeshwa professionally kuanza kwa ofisi. Tumekuwa na professional coach tangu aanze la, but hatuna pressure. Sisi sasa inakuanga club hatuna pressure. So saa hizi tuko vizuri kidogo kifedha, hatuwezi complain. Bonuses ziko, kila kitu iko. So unaona kuna ile motivation, unaona like and again kila mtu anang'ang'ana anataka acheze. So unaona hata mazoezi watu wana work, kila mtu ana work, hakuna mtu anataka kukaa nje. I think hiyo ndio imekuwa kitu push tufanye more and more.
Hata hivyo, wanakumbana na kibarua kigumu katika mechi yao ya kufunga msimu huu dhidi ya KCB, mechi ambayo Simba wa Nairobi hatishiki.
Game ya mwisho ni kama final, lazima tushinde. Tunajua KCB pia ni timu poa, lakini hatuogopi, tumekuwa nao, tumecheza nao. Though tuli lose 1-0 in the first leg, lakini we are going for revenge.
Sasa our target was to finish top 5. Na last match, our last match which is on Sunday, hiyo ndo tunataka tushinde, tumalize in a good position.
Hata hivyo, wanakumbwa na kiu cha mashabiki kuwepo uwanjani.
Kwa mashabiki naweza waambia poleni, hawajakuwa wakitu watch juu ya mambo na corona, but hopefully next season watakuwa na sisi. I think na mashabiki tutakuwa more and more. Juu kidogo walikuwa wanakuja, wenye walikuwa wanakuja kidogo tena wakakatazwa, walikuwa na tupush tunafanya vizuri. So tunawahakikishia next season tutafanya better.
Lengo lao Simba wa Nairobi ama ukipenda Nairobi City Stars, wakati walikuwa wanatoka daraja la pili na kupanda ligi kuu ya soka nchini, ilikuwa ni kumaliza katika mabano ya tano bora, na sasa hivi kinga na kinga ambayo wamekuwa wakionyesha uwanjani hatimaye imezaa matunda na kuwasha moto, kwani wanashikilia nafasi ya sita wakiwa na alama 45 wakati msimu umeshaingia katika awamu ya lala salama. Nikiripotia runinga ya Ebru Michezo toka uga wa Park, kaunti ya Nairobi, jina langu ni Davis Mberia.